Hujambo na karibu. Wakazi wa Nyachenge, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, wameonyesha hasira zao kwa maandamano ya barabarani kupinga kuachiliwa kwa washukiwa watatu wa mauaji ya kikatili ya mlinzi wa usiku John Otondi mwenye umri wa miaka 65 na mwanawe Samuel Nyamatari mwenye umri wa miaka 19. Mauaji hayo yalifanyika mnamo tarehe 26 Novemba mwaka jana wakati wa wizi kwenye baa moja katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa, washukiwa hao walikamatwa na makachero wa eneo la Gucha Kusini, lakini baadaye waliachiliwa huru kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha wa kuwafungulia mashtaka. Hii imezua hisia kali miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao wanadai kwamba uamuzi huo ni ukosefu wa haki kwa familia ya marehemu.
Wake ambao ni sisi, ijapokuwa kuna wengine wadogo nyuma yangu. So naomba ya kwamba ile haki ambayo inafaa kuchukuliwa kwa maisha yao, kwa kifo chao ichukuliwe.
Katika wengine walipatikana na bidhaa yenye iliibiwa kutoka kwa hiyo mahali watu wanaburudika. Walikuwa na simu, walikuwa na vitu zingine, hata zile nguo zilitolewa pale zilikuwa na damu, ilimaji na hii damu yenye ilikuwa imemwagika hapa.
Wakazi hao wamesema kuwa wataendelea na maandamano yao hadi pale haki itakapotendeka kwa marehemu na familia yake. Wanatoa wito kwa vyombo vya sheria na uchunguzi kuhakikisha kuwa ushahidi unakusanywa kikamilifu ili waliohusika na mauaji hayo wachukuliwe hatua za kisheria. Hali kama hii inaonyesha changamoto zinazokumba mfumo wa haki nchini, hasa pale ambapo familia za waathiriwa zinakosa kupata suluhisho la haki. Ni muhimu kwa mamlaka husika kushughulikia suala hili kwa haraka ili kurejesha imani ya umma katika mfumo wa sheria nchini.
Tunaomba serikali itusaidie. Mbona watu wanaachiliwa na wanaua? Kesho itakuwa nini? Sitakuwa tu next.
Wale ambao waliua majamaa walishikwa, na baada ya kushikwa, baada ya wiki moja wameajiriwa. So sisi tunauliza ya kwamba ni serikali gani ambayo iliwaachilia, ni koti gani ambayo iliwaachilia, bado wako hapa nje na wanatuhangaisha.
Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.